Umeachana na shetani wa kwanza, utakutana na shetani aliyekuwa na mapembe. So ninachotaka kumalizia kusema, si kwa nini naongea haya. Don't go anywhere. Usiachane na familia yako, usiachane na mume wako, usiachane na mke wako. Komaa huko ndani. Hafu hatutaki kujua. Komaa. Kwenye biashara kuna ugumu, kwenye huduma kuna ugumu. Sio ndoa tu iliyo na ugumu. Kila jambo jema lililoko mbele yako linaambatana na maumivu. Ukikimbia maumivu haya utayakuta pengine. So stay where you are. Kama ni kwenye familia yako, kwenye ndoa yako, stay there where you are. So akapita tu jamaa akasema, nimempenda mtoto wenu, nataka kumwoa. Mama akasema, chukua, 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 asituharibikie.
Hayo ni maneno ambayo aliyokuwa akiyasema Christina Shusho, ambayo leo hii amemweka kikangoni. So bana, tumsikilize vizuri, kwani nimeweza kuyapata ili na wewe uweze kuelewa kile ambacho watu wanamhukumu Christina Shusho.
So at a very young age of 19, I got married.
Rero ku myaka 19 ndashaka.
I'm here to testify, I didn't know about love. Miaka 19.
Ku myaka 19 yashatse.
Ameolewa. 9 men, 10 men around.
Mu rugo rurimo abasore 9.
I was in a business of cooking.
Nari mu kazi ko kubatekera.
Yaani kazi yangu ni kuwapikia, wafulia na kuandaa kila kitu.
Akazi kanjye kari ako kubatekera no kubakorera ibintu byose.
Was I a wife or house girl?
Mbese nari meze nk'umukozi wo mu rugo.
In fact, this is my question up to date.
Mu by'ukuri, uyu munsi
Hivi nilikuwa nimeolewa au nilikuwa ni mfanyakazi wa wale watu?
mpora nibaza harya nari nararongowe cyangwa nari naragiye kuba umukozi muri urwo rugo.
But that was my life. Nimeishi, nimekuwa nikiwa nimeolewa. You see, kuna ile growing while married.
Habaho gukurira mu rushako.
I was so beautiful, as I said,
Nari mwiza nk'uko nababwiye,
but stupid.
Leo yule binti anatoa lugha ngumu sana, ngumu sana za udhalilishaji kwa mume wake. Anasema mimi haukuwa matakwa yangu kuolewa na mwanaume wa aina ile, ila wazazi wangu, mama yangu hakutaka niharibike. Kwa baadaye akaamua, akaona tu lijamaa linapita, akaona jamaa linapita, akasema nendaga na huyo. Yule mwanaume akasema si nataka mwanao mtoto ni muoa, akasema nendaga naye, yani ili nisiharibike. Akasema nikiwa na miaka 19 mimi ndo nimeolewa na lile nimechukuliwa na ile jamaa ambalo sijielewi, nilikuwa mfanyakazi wa ndani ama niliolewa, kwa sababu nili jamaa tu ambalo likaenda kuniweka kwa majamaa mengine 9, nikawa nayafulia nayapikia kama mfanya, hata sijielewi nilikuwa mfanyakazi wa ndani au mimi nilikuwa nimeolewa.
For me, wacha niongee tu na roho safi, na naomba watakaofuatilia ili wafuatilie tu waamini ndio mimi. I've never been fake. Na sio muongo, siwezagi uongo. Na kile ninachokiongea that's it. Yani ndio hicho tunamaanisha. Kweli ni kwamba ni assignment tu. There is nothing different na hiyo. Ni assignment. Assignment ambayo nimejikuta sasa Mungu amenipa kipindi hiki haiwezi kukaa pale nilipokuwa. Haiwezi.
Nina huduma, tukaanzia kwenye huduma ya uimbaji, tumeingia kwenye assignment, sio ya uchungaji, sio ya nini. Sema hata sijui ni mchungaji, sijui ni nini. Mimi kwa ushauri tunasema kama hujui kinachokuinda ni umalaya, na utakuwa na umalaya fulani amazing mbele tunakokwenda huko. Hey. Kama hujui ni uchungaji au ni huduma gani, mimi nakwambia tu na kutahadharisha, huduma ulionayo ya kumwacha mwanaume na kuanza kumuita jamaa, unasahau hekima ya Bi Tina ulichokuwa unafundisha. Huduma kama huijui, huduma ulionayo ni ya umalaya na kufundisha jamii kuachana na ndoa kwa sababu ya kitu kinachoitwa assignment. Enda wazimu. Wazungu waliwachanganyani akishakawekea kana ka Kiingereza assignment. Yaani najua kabisa hapo, yani ni kama unafanya kitu fulani cha maana. Kumbe ni mburuburu tu kama mavi ya sungura na ya mbuzi tunavyoita tukuyu. Kisiesi tu. Assignment. Bwana Yesu asifiwe.